Hello, habari, karibu katika channel yetu ya mapishi Najla's Kitchen. Kama unavyojua hapa katika channel yetu tunajifunza mapishi mbalimbali na masuala zaidi kuhusiana na maisha yetu, vile vile masuala zaidi kuhusiana na afya zetu. Basi leo tutaongelea kuhusu kinywaji hichi ambacho ni kinywaji cha bamia. Kama tunavyojua kwa kawaida mwanamke uke wake unapaswa kuwa na hali ya unyevunyevu na ute mwepesi ili kusaidia kuweka katika hali nzuri, na pia inasaidia sana na kukupa hamu ukiwa faragha na mwenza wako. Na pia vile vile homoni ya estrogen ndio inafanya kazi ya ute huu kuzalishwa ili kufanya uke kuwa na unyevunyevu na kuta za uke kuwa zinavutika. Pia ute huu husaidia kuweka sawa mazingira rafiki ya mbegu za kiume ili zinapokuwa zimeingia zisiweze kufa hadi zinapofikilia kwenye yai la mwanamke. Vile vile kushuka kwa kiwango cha homoni ya estrogen ni chanzo kikubwa cha kupungua kwa ute huu na kufanya uke kuwa mkavu. Kiwango cha homoni kinaweza kushuka kwa sababu mbalimbali. Basi na kwa mahitaji ya leo utahitaji bamia zako kama unavyoona hapo. Ikiwa ni kubwa kabisa basi utatumia 3, ikiwa ni ndogo ndogo kama zangu unaweza kutumia kama hizo 8 mpaka 7. Zioshe vizuri kwa maji salama, kisha chukua kibakuli chako, kata kata kama hivyo unavyoona hapo katika video. Ni kinywaji kizuri sana na kitamfanya bebi wako asichoke kuwa na hamu na wewe kila muda anapokuwa anahitaji kufanya tendo. Kata kata kama hivyo basi. Baada ya hapo tuendelee na hatua nyingine ambayo tuangalie faida zinazopatikana katika kinywaji hichi cha bamia. Mbali na kutibu tatizo la uke mkavu, basi tuangalie faida kama zifuatazo. Kuzuia vidonda vya tumbo. Ya maji ya bamia yanazuia sana athari ya vidonda vya tumbo. Nzuri sana wakati wa ujauzito kwa afya ya mtoto. Pia kama mwanamke amefika miezi 9 anaweza akatumia maji ya bamia akienda leba, mtoto anakuwa anatoka kirahisi. Kuboresha mapigo ya moyo na kurahisisha kupunguza uzito, vile vile mwisho kabisa kuzuia magonjwa ya anemia. Baada ya kukatakata bamia zako, chukua kipande cha tangawizi kama hivyo unavyoona hapo katika video. Tangawizi pia, yani katika tangawizi kichanganywa na bamia inafanya kazi moja na inakuwa na nguvu zaidi kwa mwanamke akitumia. Utachambua tangawizi yako kama hivyo, kisha baada ya hapo ioshe vizuri. Hakikisha pia unaiosha kwa maji salama kabisa. Ukisha shambua kama hivyo, chukua kikwangurio chako na baada ya hapo basi kwangua kama vile unavyokwangua tomato yako. Utakwanguria hapo hapo kwenye bamia zako, ama kwa watu wa Kenya tunatambua kama mabenda. Kwangua kama hivyo, na baada ya hapo hakikisha umetayarisha maji yako ya moto, maji yaliyochemka, maji salama kabisa. Basi mimina humo ndani maji yako ya moto, na baada ya hapo basi funika maji yako ya bamia na uyawache yakae kiasi cha usiku mzima, na ikiwa utatengeneza asubuhi basi utawacha yakae kiasi cha siku nzima. Na baada ya usiku mzima basi kinywaji changu kinakuwa kipo tayari na salama kabisa kunywiwa. Kama unavyoona hapo, ukifungua na ukikoroga utaona kama ute. Huo ute ndo mwanamke anafaa awe nao katika sehemu zake za siri. Ni ute mzuri sana ambao ukiwa unapata ukavu wakati wa tendo la ndoa, basi ute huu unaweza ukakusaidia sana sana sana. Pia inasaidia ikiwa unahitaji mtoto, inaweza kukusaidia kufanya urahisi kupitisha mbegu za kiume mpaka kwenye yai lako. Baada ya hapo basi chunga vizuri kwa kutumia kichungio, kisha unakunywa kinywaji hichi asubuhi kabla haujakula kitu chochote. Kunywa kinywaji hichi vile vile. Jioni unapokwenda kulala pia unapata kinywaji chako hichi. Kama unavyoona jamani, mtelezo huo, mtelezo. Chuja vizuri kisha kunywa kinywaji chako glasi moja kama hivyo. Unakunywa glasi hiyo asubuhi na glasi kama hiyo hiyo jioni.
Natumai umeipenda video yetu guys, na kuombeni sana like hii video, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia kama ni mgeni hapa usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe kuna kengele hapo usiache kuigusa. Bye.